Ni muhimu ni kwamba ni kumapproach with respect.
Okay.
Umenielewa eh?
Mm.
Nimeona kwamba ni katika baadhi ya siku zilizopita ni kama hauko vizuri ndugu yangu, pengine ni mambo gani yanayokusibu?
Okay.
Umeelewa eh? Mimi ndugu yako
Mm. Mm.
nikielewa pengine naweza nikakusaidia.
Mm.
Anaweza kafunguka, anaweza asifunguke.
Asifunguke.
Still bado unakuwa unaheshimu maamuzi yake.
Maamuzi yake. Si kumlazimisha.
Then unaweza ukajaribu kumpatia referral. Kuna watu ambao wanahusika na mambo kama haya, umeelewa eh? Ukienda hospitali utapata kusaidika, sawa eh?
Mm. Si tatizo ambalo liko wewe peke yako.
Zipo, si tatizo ambalo liko lako wewe peke yako.
Mm.
You normalize ile issue ambayo anakuwa nayo.
Okay.
And the society, we need to be able to try and normalize this particular issue. Because kuweza kumpatia yeye ile inampa motisha kuelewa kwamba siko peke yangu.
Mm. Kumbe okay.
Kwa hiyo kuna wengine na wengine ambao wanakuwa na matatizo kama haya.
Mm. Wana hili tatizo.
Kwa hiyo inasaidia katika wanaume wakielewa vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Na ni wakati gani haswa mimi nafaa nijishughulikie kwamba kwa sasa hivi natafuta tiba?
Kama binafsi unaweza ukaangalia ni kwamba ni matatizo ambayo umekuwa nayo, ni mambo ambayo umekuwa na huwezi kufanya majukumu yako kama kawaida.
Naam.
Umeelewa eh?
Mm.
Functionality, social function inakuwa ni it's a strong aspect.
Naam.
Umeelewa eh? Umeshindwa kufanya majukumu yako ya kinyumbani, ya kazini, sawa eh?
Naam.
Ya katika jamii, yote yamekushinda. Mpaka inapelekea wengine mpaka katika ibada pia inakuwa imekulemea.
Imekushinda.
Then pale unaelewa kwamba ni hapa kuna uwezekano kwamba mimi sipo vizuri.
Sipo sawa.